Wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi, wachezaji wengi na wachezaji ambao mimi kwangu sioni kama wana daraja dogo, hasa kwenye hizi top teams, kwa maana unazungumzia let's say Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ni wachezaji ambao ni wa top class. Japo wengine wanaweza kawa ndo wanajitafuta kwenye klasi kubwa zaidi, lakini angalia sehemu ambazo wametoka. Kuna wachezaji wanatoka kwenye zile ligi ambazo wanasema kwa ubora wa ligi yao pengine move yao ya kutokea hapa ingekuwa ni kwenda mbele mbele zaidi, labda angeenda Ulaya huko, hata kama sio England ama Barcelona ama wapi, lakini angeenda kuanzia labda Ubelgiji, angeanzia Ufaransa kwenye ligi daraja la tatu huko, ndio level zao. Unazungumzia wachezaji ambao wanatoka labda kwenye ukanda wa WAF kule ukanda wa magharibi, wachezaji wengi move zao zinakuwa ni kuelekea Ulaya kwa sababu ya connection ambayo wako nayo huko na wachezaji wengi ambao wamepita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo unachojaribu kukiona ni kwamba wachezaji hao kama mnaweza kuwashawishi na kuja kwenye NBC Premier League, tafsiri yake ni kwamba hii timu pia ambayo inamsajili mchezaji imetumia ushawishi mkubwa kumpata mchezaji, wakiamini kwamba kwa kile ambacho amekionyesha ataenda pia kukideliver kwenye ligi ya kwetu. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuangalia ni kwamba timu nyingi zinafanya usajili huo kwa kuzingatia kwamba huyu mchezaji alikuwa na form gani kwenye kile ambacho amekifanya, kwa sababu kwenye usajili kuna vitu viwili, form na class. Kuna muda unaweza kumsajili mchezaji kutokana na form yake. Yaani mchezaji amewaka tu msimu huu, kafunga zake magoli 19, alafu ametoa zake assist 6, unasema huyu mchezaji huyu. Kumbe sio wa daraja hilo, lakini mchezaji mwenye fomu hiyo, yani fomu yake msimu huu imewaka, yani yupo kwenye kipindi ambacho amewaka kweli kweli. Ndio wale wanasema ni one season wonders. Amekushangaza msimu mmoja, ukimchukua wewe anakuja anaharibu kabisa, mpaka unasema mimi ndo nilimsajili mchezaji, lakini ndo umemsajili, umemleta kwenye timu yako. Lakini ukiangalia kwa wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, kwa mfano Simba jinsi ambavyo amesajili wachezaji wengi ambao ni miaka 25 kushuka chini hapa mpaka 18, 19. Ni wachezaji ambao ndo muda wa kushindana zaidi. Ukiangalia Yanga wao wameendelea kuchukua wachezaji ambao ni experienced. Sasa hapa unaenda pengine kutokana na aina ya mwalimu ambaye anaenda kuwa naye. Walimu wamegawanyika kwenye maeneo mengi. Kuna mwalimu ambaye ni utilizer, ambaye yeye sio mtu wa kutengeneza sana wachezaji. Kama Jose Mourinho ukisema mtengeneze mchezaji hawezi akakuelewa. Yaani Mourinho au Kamso unamwambia mchezaji amfundishe sio nini na nini, hawezi akakuelewa. Yeye ni utilizer. Umetengenezwa huku, njoo hapa. Chukua namba 11 ingia pale. Kanionyeshe kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo Yanga walichokifanya unaweza kuona kama usajili wao ni kwenda kuutilize wale wachezaji ambao wamewasajili. Yaani wamechukua wachezaji ambao hawatakuwa na muda wa kuwasubiria, unaenda kuwa utilize. Prince Dube ameshatuonesha kwenye ligi kuu nini ambacho anakifanya. Tuoneshe hapa. Chama umeshatuonesha ukiwa na Simba Sports Club. Tuoneshe kile ambacho unaweza kukifanya hapa. Baleke ametambulishwa au bado?
Baleke bado.
Bado. Tuoneshe. Yani ndivyo ambavyo Yanga wamefanya. Wamewasajili wachezaji wengi ambao wanaenda kuonesha kina Duke Abuya na wengine. Lakini kwa upande wa Simba wamewachukua wachezaji ambao unamhitaji kocha ambaye ni developer, yani kocha ambaye anaweza pia akawaendeleza wale wachezaji akawaboreshea kiwango chao. Lakini unawaelewa kwa sababu Simba imefanya reshuffle ya wachezaji kwa kiasi kikubwa. Maana yake kama umefanya reshuffle, sio rahisi kusema unaenda kuchukua wachezaji ambao ni utilizer tena, unaenda kuwatumia tu. Sio rahisi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mlengo wao ni kuitengeneza Simba ambayo itakuwa na uhatari kwa misimu mingine labda mitano minne hapa. Sasa ukitaka kuwa na programu ya namna hii, hauwezi ukasema unachukua utilizers, wachezaji ambao wanaenda kuwatumia. Unachukua wachezaji ambao utaenda kuwa develop na kuwafikisha kwenye sehemu ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Sasa unaweza ukalink kile ambacho amekifanya kwenye aina ya wachezaji ambao amewasajili na kile ambacho amekifanya kwenye technical staff. Kumchukua Fadlu Davids, kocha ambaye ana miaka 43 sasa hivi kama nakumbuka vizuri, 43 bara moja hapo, ni kocha ambaye yeye mwenyewe pia anatamani kufanikiwa. Maana yake unaweza kwenda, kuna ndoto mbili zina miti hapo, kwamba mwalimu mwenyewe ameshakuwa sana kocha msaidizi maeneo mengi. Yeye mwenyewe anatamani kuona kwamba sasa nimepewa head coach, naenda kufanya nini? Maana yake matamanio yake ni makubwa ya kufanikiwa. The same kwa wachezaji hao ambao wana umri wa miaka 19 mpaka 25, nao pia anasema kuna siku mimi nitatoboa, nitaenda kucheza sehemu kubwa zaidi. Naye pia anaenda kumiti kwenye hilo eneo. Kwa unaweza kuona Kwenye usajili unaelewa kwamba kwa nini hao wamesajili wachezaji ambao ni vijana zaidi, kwa nini wamesajili wachezaji ambao wana uzoefu, labda wanaenda kuwatumia tu kwa msimu mmoja, msimu miwili wanamaliza. Unaweza ukawa unaelewa hiyo hoja. Plus kile ambacho Azam kwa mfano amekifanya, wao sasa hivi wamebase zaidi kuwachukua wachezaji Colombia, wanaona kwamba kuna kitu ambacho atawapa. Nafikiri pia kuna hiyo sera kwenye klabu ambayo imefanya. Kwa hiyo mimi naamini ni usajili ambao kila mmoja ameangalia kwamba nini ambacho anakihitaji either kwa msimu ujao au kwa msimu mwingine ambayo inafuata mbele.
Umemzungumzia Duke Abuya, nataka umzungumzie kwa ufupi sana. Duke ni mchezaji wa aina gani, lakini unaiona nafasi yake katika kikosi cha Young Africans? Maanake kumekuwa na mijadala, watu wengi wakisema kwa namna gani Duke anaenda kumweka nje Stephane Aziz Ki.
Yeah, Duke ameperform kwenye ligi kuu ya hapa ndani akiwa na Singida, baadaye kaja ya kuwa EF, sasa hivi ni Black Stars. Timu imebadilisha majina ile, bado kuna muda unaisahau. Unaanza kusema ile iliyokuwa Singida.
Na ipo lakini mashindano
Ipo Basi tumshukuru Mungu. Lakini amekuwa hapo. Lakini Duke pia ni mchezaji ambaye ana experience. Amecheza pia ligi ya Zambia kabla ya kuja hapa. Ni national team player pia kwa Harambee Stars. Mara kadhaa mwalimu amekuwa akimuhusisha tangu wakati wa Miki, wakati ule Micho naye pale kwa anamuita, mpaka sasa hivi pia mara kadhaa amekuwa akijumuisha kwenye national team. Style ya kucheza ya kwake ambayo anayo, hauoni kama ana style ambayo inafanana na wachezaji wengi ambao wako Young Africans. Ana style ambayo inaweza ikawa ni ya tofauti ya kile ambacho anakifanya. Japo changamoto ambayo naiona kutoka kwa Duke ni kwamba anakwenda kucheza kwenye nafasi ambayo kuna wachezaji wengi ambao wameperform kwenye last season, kwa maana ya nafasi ya kiungo. Nafasi ya kiungo ndio Yanga ambayo muhimili wao mkubwa ulikuwa kwenye last season, ni eneo la kiungo. Unamzungumzia Mudathir magoli zaidi ya 7 ambayo alifunga Pacome, lakini umwangalia Max pia magoli yake 9 ambayo alifunga, kina Aziz Ki walikuwa hapo. Ni wachezaji ambao walisha perform na namba zao zinawabeba kwenye nafasi ambayo anacheza. Wamemwongeza pia Clatous Chama ambaye kwenye daraja lake na kile ambacho amekifanya hauna doubt kama ni mchezaji wa namna gani. Pengine ukitaja wachezaji ambao kwenye kikosi cha Yanga kwenye eneo la midfield, Duke Abuya unaweza kumsema ndiye mchezaji hivi kwamba yeye anakuwa mkimya kwa sababu ukiangalia namba zake la season kafunga zake magoli 4 na assist 2 ambazo alizitoa akiwa na Singida huko. Unatakiwa kusubiria kuona nini ambacho uwanja ujue mpya. Unaweza ukawa unastuka kidogo.
bado KMC wapo katika.
Hapo amenistua. Maana yake nimepata pressure. Kwa hiyo ninachojaribu kuangalia kwa Duke ni kwamba unasubiria kuona nini ambacho atadeliver kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kitu ambacho mimi naamini kutoka kwa Duke ni kwamba mwalimu Gamondi anaweza kumfaidi kwenye eneo la nishati ambayo Duke huwa anaitoa kiwanjani. Mimi kwangu naamini nishati ambayo anayo Duke ni tofauti na ile ambayo Chama anaweza akakuofa, ni tofauti na ambayo Aziz anaweza akakuofa akiwa kiwanjani. Kwa maana nguvu ambayo anaweza akaitumia kiwanjani kutafuta mpira ukiwa umepotea na vitu vingine kwenye accuracy ya kwake ambayo anaifanya, yeye ana utofauti huo. Lakini kwangu nafikiri mchezaji ambaye anaenda kwenye klabu ya Yanga akiwa hana pressure kubwa, inawezekana hao ndio wachezaji ambao wataperform kama ambavyo ilikuwa kwa Max. Kama unakumbuka wakati anajiunga na Yanga, hakuwa kwenye pressure kubwa, yani hakuna ambaye alikuwa anamuimba Max kwamba Max utafanya vikubwa, Max utafanya makubwa. Tofauti na Pacome. Pacome alikuja hapa akiwa ameshaonesha, ameonekana akiwa na ASEC Mimosas. Lakini kwa Max alikuja hapa akiwa ni kama mtu mkimya kimya hivi, hajulikani sana. Badala yake anakuja uwanjani tena, sio badala, alikuja uwanjani amechomekea zake, atakajua huyu mseminari au inakuwaje. Lakini alichokuja kufanya uwanjani ndio kinakuonesha okay, kumbe alikuwa ana pressure kubwa, ndio maana yeye imekuwa rahisi kwake kuweza kuperform. Nafikiri hicho ndicho ambacho kinaweza kumsaidia na kumbeba Duke Abuya ndani ya Young Africans.
Kwa kumalizia, nataka uniambie Jean Othos Baleke kwako ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuwa na mchango wowote katika klabu ya Young Africans?
Kwani amemtambulisha?
Kaka, wanasema mtu atakunyima vyote akunyimi maneno.
Na maneno hawezi kunyimwa. Jean Othos Baleke. Mimi kwangu kuna sehemu nilikuwa naongea na jamaa wangu mmoja mchana hapa. Nikamwambia kama Yanga atampata Baleke, mimi kwa mtazamo wangu inawezekana Baleke akawa namba 1 over Dube.
Kwamba kwako Baleke huenda ikawa ndio chaguo namba 1.
Kwa mtazamo wangu.
Na kwa kile ambacho nimekiona kwenye staili yao ya uchezaji, inawezekana Baleke akapata game time ya kutosha over Dube kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Baleke amekuwa na wastani mzuri sana kwenye uwiano wa mechi ambazo anacheza na magoli ambayo anafunga. Amekuwa na ukaribu sana kwenye kile ambacho anakifanya. Kama unakumbuka wakati anajiunga na Simba msimu wake wa kwanza amecheza mechi kadhaa tu za aliingia dirisha dogo lile akafunga magoli 8 kama nakumbuka. Msimu huo pia amecheza mechi 9 akafunga magoli 8. Unaweza kuona huo uwiano. Ametoka ameenda Libya, amemaliza pia kila magoli 8 9 ambayo ameyafunga kwenye kipindi cha nusu msimu. Kwa hiyo unaweza kuona katika kipindi cha let's say mwaka mmoja na nusu amefunga magoli hayo 18 ama 20 na ngapi hapa anafika. Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye kwa kipindi cha nusu msimu anakupa sana magoli 7 plus. Maana yake ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akascore zaidi kuliko ambavyo tunaweza kuwa tumemuona. Maana yake ni kwamba kama atafanikiwa kudumu na timu let's say kwa muda mrefu zaidi, anaweza akakupa magoli mengi. Kama kwa ujumla wake Simba amedumu kwa kipindi cha tuseme mwaka mmoja na amefunga magoli 16. Maana yake ni kwamba kwa msimu mzima unategemea kumuona akifunga magoli 15 plus. Mimi kwangu nafikiri yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni magoli pocha wazuri. Yaani Baleke ukimweka kwenye box kwamba tunataka kufunga tu, watu wa kupika huko wapo. Baleke is one among the best na ni mchezaji ambaye anaweza kusimama kwenye box la wapinzani kuliko ilivyo kwa Prince Dube ambaye mara nyingi amekuwa akiwa anavutika pembeni na kutokea sana kwenye maeneo ya pembeni.
Michael, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Thank you zinaendelea kutolewa na vilabu vya timu. Michael, thank you gani hasa unaisubiri kwanza?
Ile ile ambayo tulizungumza hapa kabla hujawasha mic.
Shukrani sana.
Ataenda yule.
Tutamtafutia timu.
Mwenzake kapata timu, yeye anakosaje?
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, wewe alikuwa ni Michael Hyera, mmoja kati ya wachambuzi mahiri kwa sasa katika soka la Tanzania. Tumezungumza naye mengi ya kimichezo, usajili ambao unaendelea vilabu mbalimbali vya hapa Bongo na mengine kibao umetoka kuzungumza. Jina langu ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo, na hii ni Mpenja TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.